Dhulumiwa, na bila shaka sote twaelewa dhalimu mkubwa ni Myahudi, na iwatiwa nguvu na daula kubwa zilizoko katika ulimwengu kwa sababu ya nguvu walizopata Amerika na wanaoshirikiana na Amerika. Na hili jambo haliko katika maficho, kila mtu yajua Masjidul Aqsa ni haki ya Falastini, yoyote akubali na yoyote akatae. Sisi kama Waislamu, Masjidul Aqsa si ya Falastini peke yake, ya kila Muislamu hata aliyoko ndani ya Malindi. Kwa hiyo tuna haki katika msikiti kama ule, na ndio maana kibla cha kwanza Waislamu walipofaradhishiwa swala walikuwa wakielekea Masjidul Aqsa, kisha baadaye ndio ikabadilishwa tukawa tunaelekea Al-Kaaba. Na ndio maana Masjidul Aqsa ni moja katika misikiti yafaa mtu atoe pesa zake afunge safari aende akatembelee tu msikiti wa Masjidul Aqsa. Hiyo ni sunna ambayo kwamba hivi sasa imegurwa na watu watakikaniwa wenye nafasi zao Mwenyezi Mungu amewapatia kusafiri kwenda London, kusafiri kwenda Dubai, kusafiri kwenda China. Aqsa ya kuita waikosea wewe unapokuwa wafika kila mahali na ufiki katika Masjidul Aqsa. Mungu amekufungulia na wewe jifungue kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Watu wafunge safari waende Masjidul Aqsa, kila mwenye uwezo. Kutembea kwako ni kuhuisha sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masjidul Aqsa sisi kama tulioko Kenya hatuna uwezo wa kupambana kuikomboa, na lao tuna nguvu tungetoka tukaikomboa kwa damu zetu, kwa silaha zetu, kwa mali yetu. Masjidul Aqsa iko ndani ya damu yetu. Lakini kama watu wa Kenya kuna mambo muhimu tujifundishe. La kwanza, tulelee watoto wetu waijue Masjidul Aqsa. Aweza akatoka mtoto akaja akainusuru. Ikiwa Amerika amekuwa Obama wa kutoka Kisumu, kwa nini na mahali pengine pia asitoke wa kutoka Kenya? Tusikate tamaa, tuwafundishe watoto wetu Aqsa ni yetu na yatakikaniwa kuzungumzwa. Hiyo ndio ni aqallu nusra tuweza tukaifanya. Vile vile dua, tuwaombee watu wapata tabu. Ikiwa wewe kwa Idi kuna bokoboko na nyama na furaha na kanzu, watoka ndani ya nyumba wenda ndani ya nyumba kwa furaha na amani. Na tushukuru nchi yetu imelinda amani ya nchi yetu. Kuna wenzako leo hawataweza kutoka ndani ya majumba yao kwa mabomu na dhiki ambayo kwamba walioko nayo. Lingine ambalo kwamba tulisome ni kuhusu hawa Al-Shabaab. Al-Shabaab wajua kuingia Kenya kule kuwa hawa ni warongo, si Waislamu wala hawana dini. Kama wana dini waende Falastini wakaikomboe, sio kutuharibia nchi yetu, sio kuwaua Waislamu au kuwaua Wakristo. Wakristo na Waislamu katika nchi yetu ni wamoja na sote ni ndugu, na hii ni nchi yetu, ni haki yetu kuilinda, na yoyote anayekwenda kinyume na hivyo haendi na maadili ya Kiislamu. Nchi yetu ya Kenya tuilinde, amani ni mikononi mwetu, na yoyote muovu tumwambie kama wewe ni mkweli, ni wamtetea dini, kaitetee Falastini, kaikomboe. Wale ndio wanaotaka kutetewa, sio sisi tulioko hapa. Tuna maredio ya Kiislamu, tuna magazeti ya Kiislamu, tuna madarisi ya Kiislamu, tuna mabenki ya Kiislamu, tuna wanasiasa wa Kiislamu. Kila mahali tumetapakaa ndani ya nchi yetu. Alhamdulillah, hiyo ni neema na tuishukuru nchi yetu, na Mungu aizidishie amani insha Allah.